CPA ISSA MASOUD, mjumbe wa bodi Simba. Tuko Bunju, kikubwa ni dua ambayo imetukutanisha. Pengine ni kwa kiasi gani msimu huu mmedhamiria na mmeamua kuanza na dua?
Of course, kwa sababu hata maamrisho ya Mwenyezi Mungu yanasema chochote kile unachokifanya unatakiwa uanze na dua, umalize na dua. Kwa hiyo sisi tume kama kawaida yetu, kama ada, huu ni urithi ambao tumetoka kwa wazee wetu, kwa ambao walikuwa na hii klabu, walituachia huo wosia kwamba dua ni muhimu. Tuna rehemu wale ambao wametangulia mbele za haki, lakini vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa, lakini atupe baraka kwa ajili ya kuanza msimu mpya.
Sawa, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Kauli inaendana na kikosi mlichokuwa nacho.
Na ndio maana imekuja hiyo kauli. Tuna kikosi cha wachezaji ambayo ni vijana, ile kuna ile Simba fulani hivi watu wamemisi ile ya spidi, haraka, ubunifu, ndio hiyo Simba ambayo inakuja.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela.
Yani ubaya ubwela, watu wakae tayari kabisa. Niongea na mtu mmoja yuko kule kambini Misri, anaambia kaka, hii ni hatari. Tumecheza tu ile friend match moja ile. Of course, unajua mpira ni mchezo wa wazi. Na waliobahatika kuona yale magoli jinsi yalivyofungwa, wao wenyewe wameona. Yani ukiacha ile goli la faulu, yale magoli mawili yani ni spidi ndio ambayo magoli yale yamefungwa, ni spidi tu.
Kwa hiyo msimu huu mmedhamiria ubaya ubwela.
Kabisa. Yani msimu huu ni ubaya ubwela, na sisi tunachokiomba tu kwa mashabiki kwamba tumejitahidi, tumetengeneza ndani ya uwanja, kwa nje ya uwanja na kwenyewe tumetengeneza. Tuna kamati, tuliunda kamati ya maridhiano kwa ajili ya kuweka watu wote pamoja, tuwe pamoja, tushikamane, tushirikiane, tuelekezane, tukosoane kwa staha ili tuweze kuelekea na kuijenga ile Simba ambayo kila mtu anaitamani kuiona.
Simba Day imekuwa ni tamasha ambalo mnyama Simba analifanya vizuri kabisa na sifa yake kubwa ni kujaza uwanja.
Hivi ninavyokuambia VIPB inakaribia kuisha. Tushamaliza Platinum, tumeshamaliza VIPA, VIPB inakaribia kuisha. Na wakati CEO anatufanyia presentation kama bodi, tulimuuliza swali, mwaka huu target yako ya kumaliza tiketi ikoje? Akasema mwaka jana nilimaliza tiketi siku 2 kabla ya tukio. Mwaka huu nataka nimalize siku 3 au 4 kabla ya tukio wenyewe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuanzia Jumatatu na Jumanne mambo yanaweza yakawa tofauti. Kwa hiyo wale ambao mpaka sasa hizi wale wanasubiri dakika za mwishoni, mimi nawashauri tu kata tiketi yako mapema. Simba Day ya mwaka huu ni unique, ina mambo mengi, na kama hivyo unavyoona tuna ushirikiano na media ambayo ya kisasa, media ya ukweli, Crown FM. Kimsingi watu watakuja kuona mambo makubwa katika msimu huu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.